Watoto wangu.
Hii hapa hii. Ile sasa.
Mama Charming Charles anaenda
Angalia mbele baba, angalia nyuma, angalia nyuma. Toa bajaji wewe. Halo, toa bajaji hiyo mzee. Twende mama. Wewe sister, ngoja pande mama kwanza. Ngoja pande mama.
Mtakaje nyuma?
Mama anataka kukaa mbele, hataki nyuma akasema.
Mimi ni mzazi.
Anataka kukaa mbele, hataki nyuma.
Mwanangu alikuwa kioo cha jamii, nakaje nyuma?
Hataki, mwambie dereva asogeze gari mama apate kupita.
Njoka huku. Njoka na huyu shangazi.
Ingia nyuma.
Mimi nimenyamaza.
Wewe piana.
Mimi nimenyamaza.
Ah, njoo, wewe njoo. Ngoja apite na huyu. Ingia na huyu. Ingia na huyu.
Hawezi bibi, huyu anaumwa miguu.
Kaa hivyo, kaa hapo hapo hivyo.
Hawezi. Njoo nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tumefika tena mahali hapo, naomba tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa rehema ulizotupigania kwenye ibada mpaka muda huu. Tunaomba Bwana utufunike kwa damu yako tunapoweka mwili wa ndugu yetu hapa Bwana. Tunalinda eneo hili kwa damu yako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tutashirikiana kupeleka mwili kwenye kaburi. Vijana tutasaidiana, kama kuna kamba, kama kuna nini, tukashusha.
Hiyo kamba usioshemeneza. Kamba hii kuweka kutupia mwe itatumika hiyo. Hiyo unasikia? Baadaye rushieni kidogo. Kamba hiyo hiyo itatosha hiyo. Baadaye mtairushia kamba. Hiyo kamba hujatumia hapo. Itakuwa tayari. Baadaye baadaye wakati wa kufukia rushie ndani. Kwani amzika nani?
Tarudisha udongo mahali pake kama. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama kuna ndugu wa karibu, naomba kidogo kaka. Jamani, kuna wale ndugu wa karibu wanaweza kuweka udongo kidogo. Baba, mama, dada, kama kuna ndugu, wale ndugu wa karibu, wadogo zake kidogo tu. Ndugu wa karibu tunaweza tukaweka. Huyu hapa. Wale ndugu wa karibu, tukimaliza tutarudisha udongo mahali pake. Jamani, tuweke ili tumalize kurudisha udongo mahali pake.
Kwaheri mwanangu. Baba, pata wangu. Kwaheri mwanangu. Kwaheri mwanangu, niandalie makao ya milele mimi mamako. Tare baba. Kwaheri. Bye bye.
Pita fanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tukaendelea kurudisha udongo sababu ameweka kwa niaba, tukaendelea kuimba wimbo wa 180. Tukaendelea kuimba mpaka tutakapomaliza.
Sogea eneo hili la mchanga sasa. Sogea eneo la mchanga sasa hivi. Pishe eneo la mchanga.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tuna utulivu kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Poleni ndugu jamaa na marafiki wote na pamoja na wafanyakazi wenzake marehemu kwa namna ambavyo tumeshirikiana pamoja mpaka kumpumzisha marehemu. Tunawashukuru wachungaji kwa namna ambavyo mmejitoa na mmeendesha ibada mpaka tumefikia mwisho wa maisha ya mwenzetu kupumzisha mahala hapa. Basi mwenyekiti hajaonekana, lakini kwa sababu tulikuwa pamoja naye, basi tutaanza moja kwa moja kuweka mashada. Shada la kwanza litawekwa na mchungaji, lakini shada la pili litawekwa baba na mama. Kwa ninaposema hivyo maana yake ni mashada yawekwe katika sehemu husika.
Jamani.
Lakini shada la tatu litawekwa na baba wakubwa. Shada la nne litawekwa na mama wakubwa. Shada la tano litawekwa na baba wadogo. Wazazi waje, baba na mama.
Baba na mama, mbona muwaimbii jamani? Chununu kiani? Tumpambe mtoto maua, ae maua. Endeleeni basi, mimi naumwa kifua. Wako wapi baba na mama?
Umpambe mtoto maua, ahe maua, hamumoni tena maua, ahe maua.
Maua,
Umpambe mtoto maua, ahe maua, hamumoni tena maua, ahe maua.
Basi baba wakubwa,
Haya, aingie wengine.
Mwakamele na Joyce.
Mwingine nani?
baba wakubwa,
Baba wakubwa. Umpambe mtoto maua, ahe maua, hamumoni tena maua, ahe maua. Haya.
Mkubwa, ukitoka hapa uende saluni.
mama wakubwa. Kama hayupo mama wa kiisha.